Na viongozi wameombwa kubuni mbinu zitakazowasaidia vijana kupata ajira ili kujiepusha na matumizi ya mihadarati, hasa wanaoishi katika mitaa ya mabanda. Kwenye hafla iliyoleta pamoja vijana katika mtaa wa Embakasi hapa Nairobi, ilibainika wazi kwamba vijana wengi wanajiingiza kwenye uraibu huo kutokana na kukosa tumaini maishani mwao.
Master Simon. Gani anacheza hivyo vile. Refa anasema twende. Regeza.
Wakule chapati. Ambia Roba apike chapati zote.
Kwa jirani lazima kunuke mafuta.
Wapi? Sawa. Legends. Aha.
Mimi ningeomba serikali kama ile ya juu, viongozi wote ambayo wako juu wakuje chini watu support, kwa sababu vijana wakiingia kwa wizi pia itakuwa ni mbaya, na vijana yetu hawana mambo mbaya. Ile ukishakuwa idle ukuwe hauna kazi, unaweza ingia maneno yenye huko hata umepangia. So viongozi ambayo wako juu, ma MP, hata rais mahali yako, kama utakuwa unaona hii kitu, tafadhali tusikane, tusaidie.
Na kuna ile design ya vijana tunaweza panga namna hii wapate ile kitu kidogo ya kukula, wengine wakiingia kazi mtaani kama hakuna programu zingine zifunguliwe namna hii. Kama hii initiative imekuja na kiongozi ambaye ni chairman wa ODM hapa Embakasi, imekuwa ni design ya kusaidia wale vijana wenye pengine wangeingia kwa shughuli ya uhalifu na kufanya vitu zingine mbaya mbaya.
Mi naomba national government and county government waingilie kati na waangalie wale ambayo wana grab viwanja, ndio at least au vijana wapate mali pa kucheza, unless tutaendelea kukuwa na waizi wengi kama tutakosa hizi viwanja.
Tunafurahia kwa sababu hizi michezo zinatutoa kwa mihadarati, zinatuleta pamoja sisi kama vijana.
Na hatimaye, mtazamaji, baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.